Ni time ya kupeana update mtu wangu kwenye tetesi zote za usajili na taarifa za usajili. Hapa ndipo mahala pake. Hapa unapata zile tetesi zote na maswala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tupo kwa ajili ya taarifa za usajili tu, ama sisi kwa sasa tumejikita na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha msingi gusa tu neno subscribe. Usha subscribe channel hii mtu wangu, taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wa kwanza kupata tetesi zote na maswala yote ya usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Pia bana, leo nimekuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wamvutia macho Priva Jesan B, ama Simba wanamvutia macho Priva Jesan bana. Klabu ya Simba, taarifa rasmi zinasema ipo kwenye mazungumzo ya karibu na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Zoman FC Priva Jesan mwenye umri wa miaka 25. Yes, taarifa za usajili hizo, na ndo maana nakwambia gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii, taarifa zote, tetesi zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Taarifa zinasema klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na klabu ya na mazungumzo ya karibu na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Zoman FC Priva Jesani mwenye umri wa miaka 25. Taarifa inasema hivyo. Priva anayejulikana kama Piwa namba 10, yani huyu jamaa Priva Jesani huyu ni Piwa namba 10, yani hawa ndio viungo washambuliaji namba 10 Piwa. Yes, alionyesha ubora mkubwa msimu uliopita akiwa na Zoman FC ambapo alifunga magoli 6 na kutoa asisti 5 akihusika moja kwa moja kwenye magoli 11 ya msimu na kwenye msimu uliomalizika katika klabu yake ya Zoman FC. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo ya karibu kabisa ya kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji namba 10 Piwa wa Zoman FC kutoka Ivory Coast Privat Jesan mwenye umri wa miaka 25 tu kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanavutiwa na uwezo wake wa kucheza nyuma ya mshambuliaji na kutengeneza nafasi, jambo ambalo linaweza kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Taarifa zinaeleza kuwa Simba wanahitaji huduma ya mchezaji huyo haraka iwezekanavyo. Ni miongoni mwa taarifa ambazo nimeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho na kiungo mshambuliaji namba 10 Piwa. Yaani ndio hawa ndio wale Piwa namba 10, na Simba pale kuna namba 10 mmoja tu, Jean Charles Ahoua. Hivyo Simba wanahitaji namba 10 mwingine ambaye ni Priva Jesan kutoka Zoman FC ya Ivory Coast ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji namba 10. Huyu ndio Piwa namba 10. Bana, huyu jamaa alionyesha uwezo mkubwa sana katika msimu uliomalizika hivi majuzi na klabu yake ya Zoman FC ya nchini Ivory Coast. Alifunga magoli 6 na kutoa asisti 5 Bana, hivyo akihusika moja kwa moja kwenye magoli 11 ya timu yake ya Zoman FC katika msimu huu ambao umemalizika. Bana, Simba wanavutiwa na uwezo wake wa kucheza nyuma ya mshambuliaji na kutengeneza nafasi nyingi, jambo ambalo linaweza kuimarisha ama kuiboresha safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wapo katika mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Zoman FC Privat Jesan mwenye umri wa miaka 25 anayejulikana kama Piwa namba 10. Bana, alionyesha ubora mkubwa msimu uliopita akiwa na Zoman FC ambapo alifunga magoli 6 na kutoa asisti 5 akihusika moja kwa moja kwenye magoli 11 ya msimu uliomalizika. Simba wanavutiwa na uwezo wake wa kucheza nyuma ya mshambuliaji na kutengeneza nafasi nyingi ambazo kama Simba watakamilisha usajili wa Priva Jesani basi watakuwa wameboresha nafasi yao ya ushambuliaji pale mbele ambapo Privat Jesani akikaa nyuma mshambuliaji basi ni miongoni mwa viungo washambuliaji Piwa namba 10 ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga kwa nyingi sana za kufunga kwa washambuliaji ambao yeye Priva Jesani anacheza nyuma ya washambuliaji hao. Ni moja kati ya taarifa ambayo timu nikupenyezee wewe mtazamaji. Kwa sasa ni mambo ya tetesi na usajili ndiyo ambayo yanaendelea. Privat Jesan amefunga magoli 6 na kutoa asisti 5, hivyo amehusika kwenye magoli 11 ndani ya kikosi hicho cha Zoman FC ndani ya msimu huu uliomalizika wa 24 na 25. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula.